Lazima upite kwenye maabara. Ibada ambazo tumekuwa nazo kwa mwaka mzima, asubuhi na jioni, na kwa miaka mingi, hiyo ni maabara ya kubadilisha mtazamo wa watu. Na acha niseme ya kwamba tofauti iliyokuwepo kati ya Musa na Daudi, kati ya Musa, kati ya Daudi na Hajiri, kati ya Daudi na Waisraeli wengine, kati ya Daudi pamoja na Sauli ni maabara ya kubadilisha mtazamo. Biblia inasema Daudi akasema, no, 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 no. Tafadhali nipelekeni mimi, nitaweza kumpiga huyo Mfilisti. Sauli akamwambia, hautaweza kumpiga Mfilisti. Daudi akamwambia, no, wewe tatizo lako umeanzia hapa, mwenzio mimi sijaanzia hapa, nimepita maabara ya dubu na simba. Mai, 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 mai. Kila mara simba na dubu wanakuja, wanachukua wanakondoo, ninawanyang'anya kwenye vinywa vyao. Yule Mungu wa maabara niliyokuwa naye laboratory, aliyenishindia kwa simba, akanishindia na dubu, atanishindia na Mfilisti huyu. Kuna watu ambao kazi yao ni kukimbia matatizo, na kuna watu ambao ndani yao kuna msukumo wa kutoka kwenye, yani kazi yake ni kukimbia kwenye impossible, kazi yake ni kukimbia, kukimbia, kutoka, anataka atoke, anataka, yani si kama naeleweka vizuri, my God, my Lord. Yani kuna nguvu inayokusukuma badala ya kukabili ulete mabadiliko. Ni kama unataka ubaki pale pale, ujibembeleze na shida zile zile, ukae pale pale na shida zile zile. No, hawa walikuwa wanakimbia Goliati. Daudi alikimbia akamfuata Goliati uso kwa uso. Acha nizungumze jioni ya leo, acha niseme hivi leo kwa neno la Bwana, tangu leo hautakimbia changamoto, lakini hautakimbia changamoto, lakini wewe changamoto zitakukimbia. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa?